Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa ACT Wazalendo Digital Online TV na karibu katika kipindi maalum cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho hukujia kila siku ya Jumamosi muda na wasaa kama huu. Na leo studioni tumebahatika kutembelewa na katibu wa organization mafunzo na uchaguzi wa chama cha ACT Wazalendo, Bwana Omar Ali Shehe. Bwana Omar, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Asante. Naam, kwa kuanza swala letu tungependa tutamani kujue ama watazamaji wangependa kujua hali ya kisiasa ama hali ya chama kwenye upande wa organization hivi sasa kwenye chama chako cha ACT Wazalendo ikoje kuelekea uchaguzi mkuu?
Asante, nashukuru kwanza kupata nafasi hii ya kuwa ni mmoja kati ya wazungumzaji. Baada ya shukurani, niseme kwamba hali ya chama ni nzuri, hali ya chama chetu ni nzuri na inazidi kuimarika siku hadi siku kuelekea uchaguzi mkuu. Chama chetu kwa kweli katika kipindi hichi tulicho nacho kwa kweli inazidi kuimarika katika nyanja zote ambazo unaweza ukasema ndio kipimo cha kuonesha namna gani chama kinaimarika kiorganization, kwa maana ya matawi kuna network kubwa sana, na kwa Zanzibar ni chama pekee ambacho kina network kubwa sana ya chama katika mikoa yote, katika majimbo yote na hata katika vijiji vyote. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya kigezo kikubwa kukua kwa chama, kwamba tuna network kubwa sana ya chama kwa maana ya matawi. Lakini la pili, tuna uungwaji mkono. Kigezo cha pili cha kuonesha kwamba chama kinaimarika ni namna ya uungwaji mkono, namna wanachama wanavyojiunga katika chama chetu.
Je, mikutano ya kikawaida ama ya matawi kama unavyozungumza kwamba chama chenu kimekuwa kimearika zaidi. Historia ama wataalamu wa siasa wanatuambia kuimarika kwa chama ni matawini. Je, mikutano ya matawi kwenye chama chenu inafanyika na mmepata kuhudhuria kama viongozi wakuu wa chama hichi?
Na ndio nikasema kwamba kati ya vigezo vile viwili, lakini kigezo cha tatu ni namna chama, vikao vya chama vinavyofanyika. Sasa hivi kwa kweli program ya kuitisha vikao vya chama kwa ngazi zote kuanzia matawi, majimbo na mikoa hadi taifa, vikao vinaitishwa na vikao vinafanyika, na ni kama mnavyoshuhudia mara nyingi sana tunahudhuria katika vikao mbalimbali vya mikutano mikuu, kamati za uongozi katika ngazi ya matawi, jimbo na mikoa zinaendelea vizuri.
Na Mheshimiwa Omar, katika miaka hivi karibuni wewe na wenzako ama chama ulichotoka kile mlionekana kuamua kuhamia ACT Wazalendo na mkaja na kauli mashuhuri ya shusha tanga pandisha tanga Zanzibar. Kuna changamoto yoyote?
Ukweli ni kwamba ni kweli tulitoka tulikokuweko kule CUF tukaja kwenye ACT Wazalendo. Hakukuwa na changamoto kubwa kwa sababu takriban viongozi tuliotoka nao kule akina Maalim Seif majemedari wetu na viongozi tuliokuta katika chama cha ACT Wazalendo kwa kweli walikuwa ni viongozi makini sana. Kwa hiyo hatukupata mtingishiko aina yoyote kwa sababu tulikuta taasisi ACT ilikuwa ni kama taasisi ambayo imekamilika, na huku tulikotoka nako tulitoka na viongozi ambao wamekamilika. Kwa hiyo kwa kweli hakukuwa na changamoto yoyote ile. Tuliingia moja kwa moja na tukaendelea na safari. Kwa kweli na safari inakwenda vizuri.
Tumebakia na takriban mwaka mmoja. Unadhani zoezi la shusha tanga pandisha tanga lilifanikiwa ipasavyo, na yapi matarajio kuelekea 2025 kutoka kwenye zoezi hili?
Zoezi shusha tanga pandisha tanga ilikuwa ni concept ile ya kutoka kule, na maana kutoka kwenye CUF na kujiunga kwenye ACT Wazalendo, ile shusha tanga pandisha tanga. Suala la ni vipi tunakwenda katika muktadha huo ni kwamba tunakwenda vizuri kama taasisi, kama nilivyosema kwamba tuna taasisi ACT Wazalendo ni taasisi ambayo imekamilika na inaimarika kila uchao. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kadiri tunapokwenda na ACT Wazalendo kwa kweli tutafikia malengo yetu kwa njia rahisi, kwa sababu ni chama ambacho Kimetulia kiorganization na kimetulia katika nyanja zote. Kwa hiyo naamini kwamba tunakwenda vizuri na tutafanikiwa haraka sana.
Kwa mara kadhaa wataalamu wa masuala ya siasa wamekuwa wakieleza kwamba mapambano au hali ya kushika dola ni long process, kwamba inachukua muda mrefu. Chama chenu kina takriban miaka 13 ama 14 nafikiri hivi. Unafikiri mpo tayari kushika serikali ya Zanzibar na ile Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa umri huu mdogo?
Si kushika haimaanishi upevu wa chama ndio chama kukamilisha malengo yake. Unaweza ukawa na chama ambacho kimetimiza zaidi ya karne lakini kikawa hakina maana yoyote, kipo madarakani kwa mabavu na mbinu za kipumbavu. Unaweza ukawa na chama kichanga lakini kina viongozi kwanza, kwa sababu mafanikio ya kisiasa yanatokana na uongozi wa chama, yanatokana na kwanza uongozi makini wenye dira, wenye dhamira, lakini pili ni mipango, kwa maana ya sera, kuwa na sera madhubuti, kitu ambacho chote tunacho katika ACT Wazalendo, licha ya kwamba ni chama ndio chama cha mwisho iliposajiliwa, chama kichanga, lakini kwa aina ya viongozi tulionao, viongozi ambao ni visionary, wana dira kabisa, ni viongozi ambao wana maarifa makubwa sana, lakini pia tuna mipango pamoja na ilani nzuri ambayo ni yenye kutekelezeka. Hakuna shaka yoyote, tunaweza tukaingia na inshallah tutaingia na tutafanya maajabu kabisa katika visiwa vya Zanzibar na Tanzania kwa.
Umezungumzia zaidi mafanikio kwenye chama chenu, kama tayari mafanikio ya kutosha, lakini tunafahamu kabisa kwamba kila kwenye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Kuna changamoto yote mnakutana nayo kwa sasa?
Changamoto ni kweli haikosekani, na moja kati ya changamoto ni kama nilivyosema, chama chetu bado ni kichanga kwa maana ya kusajiliwa kwake, ni hatuna rasilimali, kwa sababu kama ulivyoona mwaka 2020 namna tulivyohujumiwa, hatukupata wabunge, hatukupata wawakilishi. Kwa hiyo na chama sehemu kubwa kinaendeshwa na mbali ya michango ya chama, lakini zile ruzuku zinazotoka serikalini zinakisaidia sana chama katika kujiendesha. Unaona tuliko kuweko kule tulivyokuwa tunapata ruzuku na sasa hivi katika ACT tulivyokuwa hatupati ruzuku. Na ukiangalia mahitaji ya chama kwa sasa hivi ni makubwa sana. Chama chetu kama nilivyokueleza kwamba kimeenea katika majimbo yote ya barani ya Tanzania. Zaidi ya 200 na zaidi ya 240 tumeenea katika majimbo yote, tumeenea katika mikoa yote. Kwa hiyo uendeshaji wa chama unahitaji rasilimali kubwa sana, kitu ambacho ACT Wazalendo kwa sasa hivi hatuna. Lakini kwa sababu tuna nia, kwa sababu tuna dhamira, kwa sababu tuna viongozi ambao wana dira, kila kitu kinawezekana. Kwa sababu penye nia pana njia, na kwa sababu tuna nia, basi njia inafunguka, tunapatikana.
Unazungumza kwamba kwa sababu ya nia zenu, dhamira zenu ndizo zinazowafanya kukieneza chama hichi bila rasilimali yoyote, yani bila kupata rasilimali ya fedha kutoka serikalini, kwa sababu umetuambia kwamba mna changamoto hii, hamna rasilimali fedha, lakini tumekuwa tukishangaa kwamba kila leo chama kinakuwa bila rasilimali fedha ama ruzuku kwa serikali. Unafikiri ni watu kushiba wenyewe siasa za chama chenu au falsafa zenu au ni kitu gani? Au labda kuna watu wanawapa fedha nje ya mifumo hii?
Hapana, bahati mbaya ACT Wazalendo hatuna wajomba, si wenyewe tu. Na kinachotupa maendeleo, kinachotupa mafanikio ni kutokana na dhamira ya watu. Kwa sababu siku zote watu wakiwa na dhamira kufanya mambo kwa hiari yao. Watu husema kwamba
Hiari ya shinda utumwa.
hiari ya shinda utumwa. Yes, hiari ya shinda utumwa. Kwa hiyo kinachotusaidia sisi ni ile watu kwamba wana dhamira, na dhamira ndio inawafanya wakafanya kazi bila ya kulipwa, wakafanya kazi kwa kujitolea, wakafanya kazi ya kutoa kidogo walichonacho mifukoni mwao katika kuelekea kutimiza dhamira zao tulizonazo za kuhakikisha kwamba chama chetu hatimaye kinakamata mamlaka na CCM inakwenda kukaa upande ya 2025.
Tunaelekea uchaguzi 2025. Chama chote cha siasa ama chenye dhamira kutaka kushika dola kinakuwa na mikakati ya kisasa zaidi. Kwenye chama chenu, je, mmefikiri kuanzisha ama mnayo mfumo wa kadi za kisasa hizi digital, au bado mnatumia kadi za zamani za chama?
Tulianzisha ACT nini kadi za wanachama wetu kuwa na kadi za kisasa za kielektroniki, kwa jina maarufu tunaita ACT Kiganjani, program ACT Kiganjani. Programu ile maana yake ilikuwa ni kubadilisha kadi zile za zamani, zile za makaratasi, na kuwa na wanachama wetu kuwa na kadi za digital. Kwa hiyo sasa hivi tunayo program na tunaendelea nayo.
Ni wanachama ngapi mmesajili mpaka sasa? Unaweza kutuambia labda idadi ambayo mmefanya Zanzibar?
Idadi sasa hivi kwa upande wa Zanzibar tunakwenda zaidi, tunapindukia zaidi ya 100,000 na maana program inaendelea.
Inaendelevu.
Yeah, program inaendelevu, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Kwa ufupi ni kwamba tunakwenda vizuri katika jambo.
Je, wanachama ambao wanaosajiliwa wanapata kadi kwa wakati? Kwa sababu tunaona baadhi ya maeneo watu wanazungumza swala la kadi hili. Je, wanapata kadi kwa wakati? Na kama hawapati, ni upi mkakati wenu? Ama ni kipi kinaendelea kwa sasa?
Tangu hajua tukubali kwamba mfumo huu ni mpya katika chama chetu, na jambo jipya lolote lile halikosi changamoto. Kwa hiyo ni kweli kwamba katika kuendeleza na jambo hili tumekuwa tukipata changamoto, lakini kwa kweli tunajitahidi kadiri inavyowezekana kutatua changamoto hili. Changamoto ambazo tulizipata ni kweli katika swala zima la usajili, katika swala zima la malipo, na yote tatizo ni kwamba tuna changamoto katika mambo ya mfumo, kitu ambacho sasa hivi viongozi wetu takriban kama chama jambo hili tunalifanyia kazi, na ndani ya kipindi kifupi litatumaliza, na wanachama wetu wote waliosajiliwa watapata kadi zao kwa wakati, na tunaahidi kwamba mambo yatakuwa vizuri ndani ya kipindi kifupi kinachokuja.
Mheshimiwa Omar, tumebaki na takriban mwaka mmoja kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hivi karibuni Tume ya Uchaguzi Zanzibar walikuwa na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura wapya. Chama chenu mlishiriki kwenye uandikishwaji. Hali ilikuwaje?
Ni kweli tume karibuni mwishoni mwa mwaka 2023 Tume ya Uchaguzi Zanzibar iliitisha zoezi la usajili wa wapiga kura wapya kwa awamu ya kwanza, kwa sababu kama unavyojua kwa mujibu wa taratibu ni kwamba kila baada ya miaka 5 wapiga kura anatakiwa andikishwe angalau mara mbili. Kwa hiyo mwaka 2023 tume iliitisha zoezi kwa awamu ya kwanza, na tunataraji tukijaliwa mwakani 2025 huenda tukapata awamu ya pili. Katika zoezi la awamu ya kwanza la uandikishaji wa wapiga kura, kwa kweli zoezi halikwenda vizuri so far. Manake tulikuwa tunashuhudia hasa Pemba tulikuwa tunashuhudia mara nyingi, takriban hivi sasa katika ofisi yangu tunayo zaidi ya watu walioripoti tu kwamba kuna watu zaidi ya 4,000 ambao hawakuandikishwa.
Pemba peke yake.
Pemba peke yake hawakuandikishwa, na walikuwemo katika daftari hawakuandikishwa kwa sababu, na sababu kubwa iliyotumika
Hebu tutafsirie kidogo hapa. Walikuwa kwenye daftari hawakuandikishwa, ina maana gani?
walikuwemo, kwa sababu kama unavyojua kwamba kuna wakati katika mchakato wa uchaguzi, katika historia za chaguzi zetu, kuna wakati daftari lilifutwa kabisa, na hichi ni jambo la kusikitisha kwamba daftari kawaida likishakuwepo linatakiwa liwe ni daftari la kudumu, ila tu isipokuwa linafanywa update kila wakati. Lakini Zanzibar kwa sababu ya yale yale majakujaku yao ya kiuharamia walilifuta daftari, na kufuta daftari wakawafanya kwamba watu wote waliokuwemo katika daftari kabla, kwamba lazima sharti ili mtu arudishwe tena katika daftari ni sharti apate kitambulisho kipya cha Uzanzibari mkazi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mbinu ya kuwafuta watu katika daftari. Kwa hivyo uandikishaji huu ulipokuja ni kwamba kulikuwa na watu wengi ambao kabla walikuwemo katika daftari, lakini kwa sababu hawakupata vitambulisho vipya vya Uzanzibari wakalazimika kufutwa katika daftari. Sasa walipotaka kurudi katika uandikishaji huu uliopita mwaka 2023, waliambiwa kwamba madole yao hayasomi. Hayasomi, na kwa maana hiyo, kwa maana nyingine, na nataka nikwambie kwamba Wazanzibar walifutwa zaidi ya watu 10,000 katika daftari. Zaidi ya watu 10,000 walifutwa.
Ambao walishakuwemo hao.
Walishakuwemo kabla na walipiga kura uchaguzi wa mwaka uliopita ule 2013, lakini kwa sababu ya hiyo mbinu walitolewa na wakatakiwa warudishwe, na ili urudishwe manake ni lazima uwe na ZNID mpya. Sasa walipokwenda katika uandikishaji huu uliopita ni kwamba waliambiwa hawawezi wakaandikishwa, wengine waliambiwa madole yao hawasomi, kulituka namna nyingi tu, mbinu nyingi tu, lakini ili mradi wasipate kuandikishwa. Ukiacha mbali hawa wapya ambao wengi wananyimwa ZNID.
Nyinyi kama chama cha siasa mlichukua hatua gani kwenye hili?
Hatua tulizozichukua ni zile zile za kuwahimiza watu waende na wasichoke. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini baada ya kuona kwamba hatufanikiwi, basi tuliwaambia kwamba waorodheshe majina yao na patikula zao zote watuletee.
Hiyo ni hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu ni hii hatua ya kisiasa ambayo inaendelea. Kama tunavyojua kwamba chama chetu kupitia viongozi wetu wanafanya juhudi kubwa ya kuonana na upande wa pili ili kuona kwamba mambo haya ya kiuchaguzi, dosari hizi za kiuchaguzi, mapungufu haya ya kiuchaguzi yanayojitokeza kila mara katika chaguzi zetu, ikiwemo pamoja na hili la watu kutokuandikishwa katika daftari, yanaondoka ili angalau basi tuwe na uchaguzi ambao uko huru na haki kuelekea uchaguzi wa mwaka 2020.
Wanasema kabisa kwamba wanazungumza kwamba ushindi wa uchaguzi ni matayarisho ya mapema. Umetuambia kisiwa cha Pemba peke yake takriban watu 4,000 ambao walikuwemo kwenye daftari hawakuandikishwa. Ingawa ulituambia kwamba Unguja kulikwenda sawa. Unadhani kutokuandikishwa huku, awamu ya pili ikija, kwa mfano ikija tena hivi kutokuandikishwa, unauona wapi ushindi hapa kwenye chama chako?
Sisi kwanza nataka nikuambie kitu kimoja kwamba si wakaandikishwa wasiandikishwe, sisi chama chetu kinashinda. Chama chetu kina nguvu kubwa sana ya kisiasa. Si ACT Wazalendo, na tuna nguvu hata upande wa pili huko ambao hawataki kujitokeza. Kwa hivyo si suala la si tunachopigania kwamba kila mmoja apate haki yake.
Haki yake.
Huo ndio msingi wetu. Lakini kwa suala asipoandikishwa kwamba tutashinda hatushindi, si hatuna tatizo la kushinda Zanzibar. ACT haina tatizo la kushinda Zanzibar despite kwamba wakawaandikisha wasiwaandikishe. Tunachokipigania ni kwamba kila mmoja apate haki yake. After all, akishapata haki yake ni maamuzi yake ya kupiga kura. Kitu ambacho tunavyojua kwamba Wazanzibari wengi sasa hivi waliomo ndani ya ACT na walio nje ya ACT wanaungana na ACT katika kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinakaa pembeni kwa kweli.
Unadhani kwamba we are ready, kwamba mko tayari? Kwa sababu kwenye swala moja hivi karibuni unazungumzia upande wa Tanzania bara kuhusiana na mabadiliko tume ya uchaguzi. Chama chako hicho hicho hatujaona movement yoyote kudai mabadiliko tume ya uchaguzi Zanzibar. Je, mmeridhika nayo?
No, hapana. Chama changu kwa kweli kinafanya kazi kubwa sana, na hata hapa Zanzibar kabla ya kwenda jambo hili kuhamia bara, jambo hili lilianza Zanzibar. Swala la kudai mageuzi katika tume za uchaguzi, kudai mageuzi katika sheria za uchaguzi, kudai mageuzi katika mifumo ya kisheria, kudai mageuzi katika mifumo ya kiulinzi na kiusalama, mambo ambayo ndio yanayochangia kuharibu uchaguzi, yalianza Zanzibar. Na nadhani sote tunakumbuka namna ambavyo Maalim Seif marehemu, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, alivyokubali kujiunga na serikali hii ya Dr. Mwinyi ambayo tunajua na mambo yaliyofanywa. Msingi wa kukubali ni kwamba ni kukubaliana yeye na Dr. Mwinyi kwamba yataondoshwa yote haya, na ndio msingi tukakubali sisi kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa kwa sharti kwamba haya mambo haya yafanyiwe kazi. Kwa hivyo suala la mabadiliko yanayoendelea bara, ya msingi wake hasa ulianza Zanzibar. Sasa naamini kwamba hichi kinachoendelea Zanzibar kwa wakati huu kupitia viongozi wetu, naamini kitazaa matunda. Naamini sana kitazaa matunda, na tunategemea sana tukijaliwa uchaguzi unaokuja huenda ukawa ni tofauti sana na uchaguzi wa mwaka 2020. Tuna imani kabisa kwamba viongozi wetu kwa juhudi yao watafanikiwa, na tuna imani kwamba na upande wa CCM kupitia Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano, na mwenzake hapa Dr. Mwinyi, Mwenyezi Mungu atawapa nao ile fikra ya kubadilika ili kuiona kwamba wanaiweka nchi yetu katika ramani. Hatupendi hata kidogo yanayoendelea nchi nyingine kwa kweli, kama mfano Kenya, yatokee hapa.
Naam.
Tushachoka na mambo haya kwa kweli.
Mtazamaji, nikukumbushe tu kwamba hichi ni kipindi cha Sauti ya Wazalendo ambapo kinawajia kila siku ya Jumamosi kupitia hapa ACT Wazalendo Digital Online TV. Na leo hii tunaye katibu wa mipango na organization pamoja na mafunzo wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Omar Ali Shehe. Kwa sasa tunakwenda mapumziko mafupi na baadaye tutarejea.
Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza, leo na kesho.
Sauti ya Wazalendo Digital Online TV, na karibu katika kipindi cha Sauti ya Wazalendo. Na leo hii nikukumbushe tu naye ndugu Omar Ali Shehe, na tunaendelea kuzungumza baada ya mapumziko mafupi. Mheshimiwa Omar, karibu tena.
Asante.
Naam, historia inatueleza kwamba Zanzibar iliingia kwenye uchaguzi mkuu tangu mwaka 1995, uchaguzi wa vyama vingi. Hali ya uandikishaji kutoka mwaka 2015 2020, ulikuwa na nafasi kama hii kipindi hicho, unaitazamaje? Kuna ongezeko, kuna kupungua kwa watu
Asante. Uchaguzi katika chama sisi tunasema kwamba uchaguzi ambao angalau ulionyesha sura ndogo ya kiuchaguzi ulikuwa ni uchaguzi wa mwaka 2015. Katika chaguzi zote zile tunauweka uchaguzi wa mwaka 2015 kama angalau ulikuwa una kigezo cha kuwa ni uchaguzi angalau ulikuwa una sura kidogo ya Sasa hali ya uandikishaji wa wapiga kura baina ya mwaka 2015 na 20, kawaida hasa duniani kote ni kwamba inatakiwa kwamba kila miaka ikienda mbele, ikisogea mbele, idadi ya wapiga kura inaongezeka katika daftari. Ni bahati mbaya sana kwa Zanzibar ni vitu ile anomalous behavior, kwamba ni pahala ambapo kunakuwa na badala ya kuongezeka inapungua. Na ama ongezeko lake huwa ni dogo sana lililokuwa halilingani na uhalisia ongezeko kwa miaka mitano.
kwa miaka 5,
Labda nikupe mfano kwamba kwa mkoa wa Wete au wilaya ya Wete kiserikali, uchaguzi wa mwaka 2015 wapiga kura walioorodheshwa katika daftari walikuwa ni 42,029, lakini wapiga kura waliokuwemo katika daftari kwa mwaka 2020 walikuwa ni 37,483. Utaangalia baina ya miaka mitano, 15 na 20, wapiga kura wa Wete wamepungua kwa maana hawakuongezeka, wamepungua wapiga kura
pamoja na uwepo wa vijana wengi ambao wamefika miaka 18, lakini inaonekana kwamba piga kura amepungua baada ya kuongezeka.
wamepungua kwa 4,546. Mkoa wa Micheweni au wilaya ya Micheweni kiserikali, wapiga kura waliokuwemo katika daftari kwa mwaka 2015 walikuwa ni 28,685, lakini wapiga kura waliokuwemo katika daftari kwa mwaka 2020 walikuwa ni wale wale 28,176.
Kwa hiyo kuongezeka mtu mpya.
Kwa hiyo waliongezeka, walipungua kama watu 509 walipunguzwa. Chake Chake ndio pahala pekee kwa uchaguzi wa 2015 walikuweko 38,572. 2020 wapiga kura Chake Chake waliongezeka kwa 43,159. Lakini hata mkoani wapiga kura waliokuwepo mwaka 2015 waliokuwepo katika daftari ni 42,029, na walioko sasa hivi uchaguzi huu katika daftari lililopo hili kabla ya kuongezeka wa 2020 walikuwa ni 34,819, pungufu ya watu 7,000 walitolewa. Pemba, uchaguzi wa mwaka 2015 wapiga kura wote waliokuwepo Pemba ni 151,315, lakini wapiga kura kwa Pemba waliokuwepo mwaka 2020 walikuweko ni 143,637, pungufu ya watu kama pungufu kama 5%.
Unadhani kwa nini wanafanya hivi?
Wanafanya hivyo kwa maksudi kwamba ni mkakati wa kuwapunguza wapiga kura Pemba, wakiamini kwamba Pemba ni ngome ya chama chetu. Kwa hivyo ili sasa isiendelee kuwa ni ngome ya chama chetu, maana yake wapunguze wapiga kura. Nilikwambia kabla kwamba kuna watu zaidi ya 10,000 walifutwa katika daftari, na waliofutwa katika daftari ambao ndio hiyo idadi niliyokuambia, Wete, Micheweni, mkoani, ambao kulikuwa na less than 5% ya wapiga kura. Kwa hiyo Pemba imeonyesha kwamba zaidi ya wapiga kura 7,600 na kama wote walitolewa. Chake Chake peke yake ndio walipoongezeka kwa 4,000. Kwa hiyo hiyo na ndio maana ukasikia kina wengine kule Baraza la Wawakilishi wanazungumza Pemba watu wanahama. Hapana, haiwezekani. Pemba watu kama ni kuondoka ni kuondoka katika maisha ya kawaida, lakini hilo linatengenezwa kimkakati kwa maksudi, na matokeo yake ni kama mnaosikia Baraza la Wawakilishi kwamba Pemba watu wanahama na nini. Hapana, ni jambo la kutengeneza kwa maksudi, na huo ndio ushahidi kuonesha ni namna gani jambo hili linatengenezwa ili wapiga kura wa Pemba waonekane kwamba Pemba haina wapiga kura wengi, kwa sababu inahofiwa kwamba na inaonekana kwamba bado Wapemba wako katika kundi kama.
Na pamoja na changamoto hizi ambazo umezieleza hapa, tofauti ya kura kwa miaka 5 hii, umeridhika ama mkakati wenu kujiandaa kwenu ni kupi kwenye uandikishaji wa awamu ya pili mwaka 2025 kesho kutwa?
Kuridhika haturidhiki, kwa sababu hichi ni chama cha kupigania haki za watu. Kwa hivyo sisi haturidhiki, na ndio maana sasa chama chetu kupitia viongozi wake kwa kweli wakachukua kila juhudi ya kuhakikisha kwamba tunalipigania jambo hili ili watu wote wapate haki zao za msingi kabisa za kidemokrasia, waweze kuchagua na waweze kuchaguliwa, waweze kutumia haki yao ya kubadilisha mifumo hii tulionayo, mifumo kandamizi tulionayo, tunaishi nayo kwa miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo sisi tunajitahidi, na kujitahidi ni kufanya lile ambalo liko ndani ya uwezo wetu. Mimi kama katibu organization ni kuhakikisha kwamba watu wote naandaa program ya kuhamasisha kwamba kila ambaye hajasajiliwa katika daftari na ametimiza sifa na anazo sifa, tunakuwa na taarifa zao. Na sasa hivi tunasubiri hatima ya haki kinachoendelea baina ya chama chetu na waliomo katika serikali na Chama cha Mapinduzi, tukiamini kwamba hili jambo litarekebishwa ili kila mmoja apate haki. Kwa hivyo sasa hivi kiorganization ni kwamba tunajipanga katika kuhakikisha kwamba kila ambaye hajapata haki yake hiyo tunakuwa na taarifa zake, ili tunasubiri awamu nyingine inayokuja ili watu wote, kila mmoja mwenye haki yake apate haki yake na ashiriki katika uchaguzi, atumie haki yake ya kushiriki katika uchaguzi unaokuja.
Okay. Pamoja na uwepo wa changamoto hizi ambazo umezieleza zimekuwa zikitokea mara kadhaa wa kadhaa, wanachama wa chama chenu wapo kawaida, hawajafa moyo kwenye swala kama hili?
Wanachama wa chama chetu hawawezi kufa moyo, na hawawezi kufa moyo kwa sababu Mtarazak hachoki na huchoka akipata. Na sisi tumekuwa ni Watarazak tukiamini kwamba tuna dhamira ya dhati, na yoyote ambaye ana dhamira ya dhati hawezi akafa moyo katika mambo kama haya. Tunajua ni sehemu ya changamoto za kisiasa na kidemokrasia katika nchi zetu za Kiafrika, tukiamini kwamba kuna siku zitamaliza, na inshallah tukijaliwa katika hili itamaliza. Kwa hivyo hawafi moyo, na sasa hivi tunaona katika mikutano ya hadhara inayoendelea, tunaona namna watu wanavyojitokeza kwa wingi. Tunapofanya vikao vyetu vya ndani, kwa maana ya vikao vya ndani, mikutano mikuu, mnaona attendance ya watu wanavyojitokeza katika yote ile ni ishara kwamba wananchi, wanachama wetu bado wako na imani na wako na ari, wako na hamasa ile ile au zaidi ya ile ya kuhakikisha kwamba 2025 anakwenda kuleta mabadiliko katika nchi.
Umesema kwamba mnajipanga kwa ajili ya ukombozi na wale mnaoamini nyinyi kwamba mnapambania haki za watu wenu. Swala la hivi karibuni kwamba kulikuwa na uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani. Dhamira yenu ni kukomboa chama chenu na kuwakomboa wananchi wa Zanzibar. Kwa mshangao, wengi wetu hatukuona mkishiriki kwenye uchaguzi mdogo wa Kwahani. Kwa nini mlisusia uchaguzi huo?
Hatukushiriki, ni kweli, na hatukushiriki kwa sababu ile ile iliyoelezwa kwamba uchaguzi ule wa Kwahani unasimamiwa na NEC, Tume ya Uchaguzi ya Taifa, ambayo sasa hivi imebatizwa jina la kuitwa Tume Huru ya Uchaguzi, kwamba mvinyo ni ule ule katika chupa mpya, mvinyo ni ule ule katika chupa mpya. Kwa hiyo hatukushiriki moja katika sababu ni kwamba tume inayosimamia uchaguzi ule ni tume ambayo haipo kwenye sheria. Kwa sababu sheria inataka kwamba kuwe na tume huru kwa vigezo vilivyotajwa ndani ya sheria. Lakini tume iliyopo na iliyosimamia uchaguzi wa Kwahani ni tume ile ile ambayo ilikuwa si huru. Kwa hiyo hatukushiriki kwa sababu hatukushiriki ikiwa ni moja kati ya sababu ya, ikiwa ni katika hoja ya kupeleka message kwamba lazima tupate tume huru kwa mujibu wa sheria iliyopo sasa hivi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu ya shinikizo la chama chetu kwamba tunataka tume iliyopo inayolingana na matakwa ya sheria iliyopo sasa hivi. Lakini pia tusisahau kwamba sababu nyingine pia ni kwamba daftari linalotumika katika kuendesha chaguzi hizi ni daftari la ZEC. Ni daftari la ZEC. Na daftari la ZEC tunajua daftari linalotumika na tume ya uchaguzi ni daftari la ZEC. Na tunajua matatizo yetu kwamba hatujamalizana na ZEC kupitia secretariat ya Faina. Kwa hiyo hata tungalishiriki Kwa daftari lipi? Na madaftari yote yamechafuliwa, madaftari yote yameharibiwa. Kwa hiyo sababu ya kwanza na sababu hii ya pili ndio sababu iliyotufanya kwa kweli tusishiriki katika uchaguzi ule, kama ni hatua yetu ya kutoa shindikizo, na tukataka tusitake kwamba ACT Wazalendo ndio chama kikubwa kwa Zanzibar. Sasa kushiriki kwetu, wanaweza uchaguzi wakafanya vyama vingine wakashiriki sawa, lakini kutokushiriki kwetu kwa ungwana inaonyesha pale hapakuwa na uchaguzi.
Ikitokea tumekwenda mpaka 2025 hakuna mabadiliko ambayo nyinyi mnatarajia yawepo, likiwemo la tume ya uchaguzi, likiwemo daftari, hamutaingia tena kwenye uchaguzi?
Kususia uchaguzi, sisi hatususii uchaguzi. Kwa hapa tulipofika na kwenda mbele hatususii uchaguzi. Tutaingia katika uchaguzi, lakini tutaingia kwa namna ambavyo ngoma itakavyochezwa, itakavyopigwa ndivyo ngoma itakavyochezwa, tukiamini kwamba litakalotokea wenye mamlaka ndio watawajibika nalo. Hatukusudii tena kutokushiriki katika chaguzi. Tunatoa kipindi hichi ili kuhakikisha kwamba wakubwa wakae, wafanye marekebisho ya msingi ambayo yatainusuru nchi yetu katika matatizo. Lakini si suala kwamba wakifanya hivi kwamba tutasusia uchaguzi, no. Chama chetu hakina slogan la kususia uchaguzi. Tutacheza kwa mujibu itakavyopigwa.
Wakati tukiwa tunaelekea ukingoni wa kipindi chetu hiki cha Sauti ya Wazalendo, mtazamo wako, maoni yako kwa wanachama wa chama chako Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla ni upi kwa sasa?
Maoni yangu kwa viongozi wa chama changu na wanachama kwa ujumla ni kwamba uchaguzi unakaribia. Hii ni mwezi wa 7 sasa hivi, tuko mwezi wa 7, tukijaliwa nabakia kama mwaka mmoja tu katika swala hili la kufanya matayarisho yote. Rai yangu kwa viongozi wenzangu ni kwamba kila mmoja awajibike, kila mmoja awe na dhamira na kila mmoja asimamie dhamira yake na aendeleze dhamira yake. Ukweli katika mambo haya, ukweli wa dhati na ukweli wa nafsi ndiyo jambo pekee linaloweza kutuvusha katika jambo hili. Kwa hiyo rai yangu kwa viongozi wa ngazi zote, kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya majimbo, ngazi ya mkoa na taifa, ni kwamba kila kiongozi asimame katika mstari wa kutekeleza majukumu yake. Wanachama niwaombe sana tuendelee mshikamano, tuendeleze umoja, tuendelee kukiunga mkono chama chetu, tuendelee kufanya kila linalowezekana, kila mmoja kwa alipo kwa nafasi yake. Wanachama wetu matawini tuhakikishe kwamba kipindi hichi tunakuwa karibu na chama, tunakiunga mkono chama. Aliyekuwa hajasajiliwa, aliyekuwa nini hajapata kadi asubiri, tukijaliwa atapata kadi yake. Waliokuwa hawajasajiliwa kwa changamoto mbalimbali watasajiliwa tukijaliwa mara tu mambo yetu yanapokamilika haya kimifumo. Na waliokuwa wana haki katika kuhudhuria katika mikutano ya matawi yao waende matawini. Kila mmoja atimize wajibu wake kwa kuona kwamba tukijaliwa 2025 tunatumia fursa yetu ya kukiondoa Chama cha Mapinduzi katika madaraka.
Na mtazamaji wa ACT Wazalendo Digital Online TV, nikukumbushe kwamba tulikuwa na Mheshimiwa Omar Ali Shehe, na hadi kufika hapa ndio tamati ya kipindi hichi. Na kusihi usiendelea kuangalia vipindi vingine vinavyokujia kila siku ya Jumamosi kupitia hapa hapa ACT Wazalendo Digital Online TV. Na hadi kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi hichi. Asanteni na kwaherini.
Karibu kwenye kipindi cha Sauti ya Wazalendo, kipindi ambacho kitakujia hapa hapa kwenye chaneli yako pendwa ACT Digital. Kipindi hiki kitazungumzia mambo kadhaa wa kadhaa kama vile uchambuzi wa masuala ya siasa, hotuba za viongozi pamoja na mustakabali wa chama cha ACT Wazalendo kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Hakikisha hupitwi na kipindi hiki kila siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku. Ni hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ACT Digital.
ACT Wazalendo, taifa kwanza.